Mwalimu, wewe mwenye unapata pesa duni, wewe mwenye hata sijui mtoto mwenye anafanya kwa cyber anakushinda mshahara, uko na nguvu ya kusimama State House ukiambiwa walimu tutam na unainuka instead of tabling vitu za maana? Because I was not going to come for you. I thought you guys are going to discuss some important things. Da, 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 da. But ulikimbia ukaenda State House. First of all, kuna mwingine wenye ametuuliza pati, hata kama ni wewe ndio ulipata chance ya kwenda State House ungekosa kwenda? What the fuck? Ukienda State House una gain nini? Mshahara yako hiyo ya sijui 10,000 20 inaongezeka, ama ukirudi bado wewe ni ule ule, unarudi kwa nyumba yako duni? Ukienda State House upate 10,000, ukirudi wanafunzi wako wamejengewa classes, ama bado unaenda pale chini ya miti na staff room yenye imeparara, yenye haina chochote, na kuna pesa zenye huwa ziko allocated to make sure that your classes, desk and everything is renovated? Like, somebody make me understand. Like, to think that walimu ndio public servants wenye wana receive pesa duni, the least nao ndio wanafunza watu kupata kazi zenye wanapata. It's just like sickening to see you kwa State House mkirukaruka kama wenda wazimu wenye. Look at this. Ni sisi manze, ni sisi. Ni sisi ndio bado tunapatia Ruto nguvu ya kuendelea kufanya vitu anafanya. 'Cause what the hell, what the fuck, what was that? Huh? Okay, no, I'm ashamed on behalf of all no, I'm not a teacher, but like I'm ashamed on behalf of everyone who went there and was rukarukaing. Like,
Walimu ni kama wameambiwa one clap one shilling pale State House. Hata hatusikii kitu. Wale ambao wanaweza taka kufuata ni nini hiki walimu waliitiwa State House, hakuna kitu tunasikia online. Sisi tunasikia hii, tunasikia clap. Tukienda kusikia neno lingine clap. Hata saa hii nimeshangaa ni mashini na clap ama ni walimu. Yani the president is talking about nothing that is going to benefit a teacher, nothing about promotion, nothing about salaries, nothing about capitation, nothing about the health scheme, nothing, nothing, nothing but claps zimejaa hapo. Walimu tulirogwa. Kwa sababu hata watu wa bodaboda hawakuwa wanapiga kelele na makofi hivyo mnapiga huko. The president is talking about nothing that is going to benefit us, lakini walimu wako hapo clapping, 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 clapping kama they have become robots of clapping. Walimu, nyinyi ndio mnapiga kelele kila mahali kwa ofisi sababu ya affordable housing. Sasa hivi mnaambiwa venye imetengenezea watu kazi clapping. Wewe kuna mtoto wako anafanya kazi affordable ama kazi ama kuna wewe unaendaga affordable housing kusupply anything, you are clapping. Unakatwa pesa, you are benefiting for nothing, you are clapping at State House. Bure kabisa. Ni kama tulipeleka mikora ya walimu State House na sio walimu, au sio walimu, hiyo ni mikora ya walimu iko State House. Bure.
Walimu, hiyo 10,000 mmepewa, make sure imesustain anything negative that mume wa wajane might come to do in the future. You went to dine with him on the same table. Ikifika siku ya kuincrease mshahara, akiongeza 33 bob, mujiongezee hiyo 10K. Let's remind each other. Hiyo 10,000 si ati inakujanga every month. Ni kwa sababu tu mlitia jicho mahali yako, mahali anaishi, mahali kura zenu zilimtuma. So siku SHA itaacha kuwork, mwalimu mwenye alikanyaga State House asijaribu kusema, "Oh, haifanyi kazi." Kamuongeleshe mwenye alikupea elfu. Make sure it sustains you very well. Ni hayo kwa sasa.
It's not what you think, but my point of view is, having seen the way teachers behaved in State House, they were all in chorus and unison singing two term. Yet they knew that particular day, 100 million Kenya shillings was going to be stolen from our coffers and be given to them as a bribe for them to vote William Ruto in 2027. And this has continued every weekend. If they are not in empowerment meetings, they are in State House collecting bribes.
One term. One term. William Ruto, umeona leo umeita walimu State House. Sasa kesho fanya hivi, Ita watu wote wa bodaboda, around the 1 million people, waite pale State House na wao wapee kila mtu 10,000, si ndio? Ukimalizia hiyo, ita shopkeepers wote Kenya pale State House, around 1 million of them, wapatie kia wao 10,000, ama namna gani? Ukimalizia hiyo, ita watu 1 million wenye wako kwa mjengo pale State House, wapatie 10,000 kila mtu, ama namna gani? Ukimalizia hao, ita mabochi wote and that is wanaitwa house managers wote pale State House, nao uwapatie kila mtu 10,000, ama namna gani? Ukimalizia hiyo sasa ndio tuweze kugeuza serikali vizuri. Ita masoja wote, polisi na pia Kenya Army pale State House. Ndio sasa after that tutajadiliana, waite wote na uwape 10,000. William Ruto, hii tokenism lazima ifike mwisho, ama namna gani? Hii ni usaitani, sababu tunajua saitani ni yule mtu anachuna mtoto, mtoto akilia anampea matiti. Hiyo ni ubaguzi ama ni wizi ama ni ukora ama tutaita namna gani? Wewe unachuna mtoto. Hawa walimu umewanyang'anya ukiwaambia in the name of housing levy. Mwalimu anaishi kwake Ucha, unamuitia nyumba Nairobi ama mahali pengine akafanyie nini? Mwalimu ako na loan yanalipia nyumba yake sababu amechukua mortgage loan. Then unamuitisha housing levy, alafu umuite State House umpatie 10,000. Sasa hiyo ushamnyang'anya 50,000 kwa housing levy. Hiyo si usaitani hiyo ama ni usaitani? Hiyo ni usaitani. Na hiyo usaitani komi. Ama tutaendelea na hiyo usaitani ba? Ah, hii lazima itakoma. Wewe Ruto, tunakujua na tumekusoma. Hakuna vile utatoa hiyo ngozi kama nyoka alafu ndio utuambie ati wewe ni mpya. Hakuna upya iko pale. William Ruto ni yule mmoja, short of memory, conman, abduct, si ndio? Na tunamjua na hizo shughuli zote. So William Ruto tukome kabisa.
Let me remind teachers that wakati Eurobond ilinusia accounts za Kenya, iko pesa ilipeanwa iende kwa pension ya walimu, ikapotelea hapo katikati. Wacha hizi mume wa wajane anaendelea kuomba, itapotelea tu hapo katikati the same way. I miss the days where men and women stood for something. I miss those days. You people will cry. Mtalia. Ulizeni watu wa hizo enzi wenye pension zao zilipotea, yet there was money for it. Mtalia hadi jasho nyinyi. You will cry.
Hello, beautiful people. I am back again. So, we are talking about teachers going to the State House. Now, wakapewa 10,000 Kenya shillings each, and they were 10,000 teachers. So that's 10,000 times 10,000, that's 100 million. Okay? William Ruto has stolen so much money that he can comfortably spend 100 million in a day. Na haiumi. And you're still there. Wewe ambaye hata okay, we na mimi ambaye hata hatuwezi afford maybe comfortably 3 meals a day. Unasema hapo two term. Ama unasema, is it KBB? Kumi bila break. My friend, they will continue stealing and you will continue suffering. Now on our support. All right? You're supporting a regime to continue stealing. Na wanaendelea pia ku bribe people with that same money they're stealing from you mbele yako. And you're celebrating. But now this is my message to teachers. People look up on you. People revere you because you have taught us. And all of us are products of your hands. But 10,000, surely, 10,000. Elfu kumi. Huh? Is it because mnalipwa kidogo sana that 10,000 looks so like so much money? And if mnalipwa kidogo, that 10,000 is a lot of money, why then don't you fight for policy change? Why don't you fight for systemic change? Why don't you talk to That person who called you and is bribing you with 10,000 and tell him that we don't want that 10,000, but we want you, we want salary increment. That is something you should be talking about. Muko na union yenu, but your union leaders are very useless. And Nani is my village mate. Or you, Collins, this KNUT Secretary General. The most useless KNUT Secretary General I've seen. So, even as you went to State House and took 10,000 shillings, remember there are also tens of thousands of you who are unemployed. Yes, kuna tens of thousands of teachers who have not been posted to schools yet. Sasa kwa nyinyi ambao hamjapata kazi ya walimu na mmetrain kukuwa walimu, this is your time to challenge what those that have been employed and are being paid meager amounts have done. Challenge them. Tell them instead of going to State House to receive 10,000 shillings and clap for a killer and a murderer and a thief, a robber, they should be, number one, teaching our children good manners. They should spend their time drafting policy, good policy change. They should ensure they have serious leaders at the union that can fight for the rights of teachers. And teachers are very important people in our community that should not be joked around with. But they have allowed themselves to be played with. So nyinyi ambao bado hamna kazi na mnajua vizuri ni right yenu kukuwa na kazi, and you also know that there are schools that do not have teachers, I mean enough teachers, and that means we should have trained teachers being posted to such schools, and yet the state is not doing the rightful, the needful. Fight for your space. Teachers, fight for your space and ensure that no one plays with your career. Because hiyo ni madharau bwana. Unadharauliwa mpaka unataka kubribiwa na 10,000 shillings.
The saddest thing from all this is seeing the very teachers bowing down to the system that is killing the very students that they are meant to impart wisdom upon. Seeing our teachers sit down and chanting two-term and listening to lies after lies after lies after lies. They woke up in the morning, sat in matatus and buses and were shuttled or ferried to Nairobi so that they can listen to lies and 10,000 shillings. Is a very sad reminder that everything in this country is breaking down. Teachers are the guardians of wisdom. They are the guardians of knowledge. They have a noble responsibility to impart wisdom on the very young of minds that we have. They have a very important job. But they've been brought down to just chanting two-term and listening to lies. That is the saddest thing about this whole fiasco. Jio mwalimu ataambia nini mtoto sasa? Atafunza mtoto kufikiria? Atafunza mtoto kufunguka akili? Atafunza mtoto kuona the world? How? Honestly, how? Huyo high schooler mwenye aliona mwalimu wake akiimba two term, akiinua mikono juu kwa TV, ataambia nini? Ataiambiwa nini na huyo mwalimu tena? And the worst of the matter is, Albert Ojwang was a teacher. The same regime that killed Albert Ojwang, the same regime that is killing the students that they are supposed to be teaching, the same regime that is murdering, pillaging, and pushing our country to the brink, ndio wameenda kuimbia two term. Our very own teachers. If that isn't sad, I don't know what is.